Ushawishi wa wanawake haujawahi kuwa wa kina au wa kufikia mbali zaidi, ndicho anachokisema makamu wa rais wa jarida la Forbes alipokuwa akitangaza orodha ya mwaka huu ya wanawake 100 wenye ushawishi zaidi duniani, wale ambao kwa sehemu ambaye wameonyesha kuwa wana ushawishi wao unazidi mamlaka ya kawaida. Wanasema hii ina maana gani? Kwa mujibu wa chapisho hilo, hawa ni wanawake ambao wameonyesha ujasiri pamoja na mbinu za kibunifu katika kazi zao. Ndiyo maana orodha hiyo haijumuishi wanasiasa na wakurugenzi wa makampuni makubwa pekee. Pia kuna wengine kama vile mwimbaji Taylor Swift au mchezaji wa mpira wa vikapu Curtis Carter, ambaye licha ya kutokuwa na nyadhifa za juu kabisa katika tasnia ya muziki au michezo, wanaunda ramani mpya na ya kisasa na ya ushawishi kulingana na chapisho hilo. Ushawishi ambao hautokani na mamlaka za kitamaduni bali kutokuwa na nafasi za kimkakati pamoja na kuchochea mabadiliko. Wakati wanawake anakwambia waliochaguliwa katika nafasi hiyo wanamiliki zaidi ya dola trilioni 33 za Kimarekani katika pato la taifa na kugusa maisha ya zaidi ya watu takribani bilioni 1. Forbes ilisema kwamba mchango wao hutegemea pia mabadiliko katika nyanja wanazoshughulika nazo. Kwa hatua hiyo, kuna mwamko wa ushawishi wa pamoja wa wanawake, tofauti na katika nyanja za juu za ushawishi ambao ulizoeleka, ambapo wanaume wameendelea kushikilia nafasi za juu. Kwa mfano, nchi tatu kati ya nne zenye uchumi mkubwa duniani hazijawahi kabisa kuongozwa na wanawake. Kampuni tano kubwa zaidi za Silicon Valley bado hazijawahi kuwa na mwanamke kama mtendaji mkuu. Na kwenye Wall Street anasema ni Jennifer Fraser pekee ndiye ambaye anaongoza benki kuu. Wanasema kwamba Ursula von der Leyen, rais wa tume ya Ulaya, ambaye anaongoza orodha hiyo kwa mwaka wa tatu mfululizo, akifuatiwa na rais wa benki kuu ya Ulaya Christine Lagarde. Katika nafasi ya tatu ni waziri mkuu wa Italia Meloni, pamoja ni wa nne na ni rais wa kwanza mwanamke katika historia ya Mexico Claudia. Wanawake ambao waliangaziwa katika orodha ya mwaka huu anakuambia wanawakilisha aina kuu tu ya biashara, teknolojia, fedha, vyombo vya habari pamoja na siasa. 10 bora katika orodha hiyo ni kama ifuatavyo: Ursula von der, Christine Lagarde, rais wa Benki Kuu ya Ulaya; Giorgia Meloni, rais wa Italia; Claudia, rais wa Mexico; Mary Barra, mkurugenzi mtendaji wa General Motors; Abigail Johnson, rais wa Fidelity Investment; Julie Sweet, mkurugenzi mtendaji wa Architecture; Melinda French Gates, mfadhili; Mark Ila Scott, mfadhili; Jennifer Chris, mkurugenzi mtendaji wa Kit Group. Vedale anakwambia amekuwa ni mkuu wa tume ya Ulaya, tawi kuu la Umoja wa Ulaya tangu Julai 2019. Yeye ndiye mwanamke wa kwanza kushirika nafasi hii ambayo inawajibika kwa sheria ambayo inaathiri zaidi wazungu milioni 450. Hapo awali alikuwa ni mjumbe katika baraza la mawaziri pamoja na Angela Merkel kama waziri wa ulinzi wa Ujerumani. Claudia, rais wa kwanza mwanamke wa Mexico, alisema katika hotuba yake ya kuapishwa kuwa wanawake tangu wakiwa watoto waliambiwa kuwa kwa mujibu wa kihistoria wanaume pekee ndio wamekuwa wakielekeza mkondo wa ubinadamu, lakini baada ya muda toleo hilo limebadilika. Alisema ni wakati wa wanawake sasa. Forbes ilimwangazia kama ni mfano mzuri kati nakwambia ya hali ya giza ya kisiasa kwa wanawake. Shaibi Baum anadokeza ni mmoja wa wanasiasa wachache walionusurika na misukosuko wa kimataifa dhidi ya vyama vilivyokuwa madarakani mwaka wa 2024. Sasa anaongoza nchi yenye uchumi ambao unazalisha dola trilioni 1.7 katika pato la taifa na idadi ya watu karibia milioni 130. Mwanadada huyo amekabiliana na Donald Trump kwa vitisho vya ushuru, akijiweka kama ni mmoja wa wapinzani wa kwanza kabisa wa rais mteule na mwenye sauti kubwa zaidi kisiasa. Anayeshika nafasi ya 18 ni Tancredi, mwanamke wa kwanza kuongoza Banco do Brasil, taasisi ya kifedha yenye umri wa miaka 215 na ya pili kwa ukubwa Amerika Kusini. Mtetezi huyo wa sera ya mazingira, Forbes inasema kwamba alianzisha ushirikiano kati ya benki ya Brazili pamoja na benki ya maendeleo ya Amerika ya Kati ili kutenga dola za Kimarekani milioni 250 kwa ajili ya rasilimali za nishati mbadala pamoja na miundombinu endelevu. Na mwanamke wa tatu wa Amerika Kusini ambaye anaonekana katika orodha katika nafasi ya 74 ni Paula, mkurugenzi mtendaji wa PepsiCo Kanda. Mwanamke huyu wa Mexico anasimamia zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 11 katika mapato ya kila mwaka ya kampuni, chapisho hilo limeandika. Mwanamke huyo anaongoza biashara ya kampuni ya chakula pamoja na vinywaji nchini Mexico, Amerika Kusini, Amerika ya Kati pamoja na Caribbean, sehemu ya biashara yenye wafanyakazi takribani 80,000. Duniani, Forbes inasema kwamba ushawishi wa wanawake upo sana katika muundo wa ukuzaji wa akili bandia. Miongoni mwao ni Lisa. Kuhusu wanavyoongoza usimamizi wa fedha katika sekta ya teknolojia, orodha hiyo inajumuisha wanawake mashuhuri kama vile Colette Case huko Amazon pamoja na Amy Hood katika Microsoft, Susan Lee wa Meta pamoja na Ruth Porter, rais na afisa mkuu wa uwekezaji wa Alphabet. Ushawishi unaweza pia kutokea katika sehemu ambazo zisizotarajiwa. Hiki ndicho kisa cha mchezaji wa mpira wa kikapu Marekani mwenye mafanikio mwenye umri wa miaka 22, Caitlin Clark, aliyepewa nafasi ya 100, ambaye analazimisha sekta nzima kubadilisha mawazo yao kuhusu thamani ya soko pamoja na uwezo wa kiuchumi pamoja na wachezaji wa kike. Anasema kwamba na kuna Taylor Swift yupo namba 23, msanii ambaye sio tu kwamba anavunja rekodi na ziara yake ya Eras ambayo iliingiza takriban dola bilioni 1, lakini pia kuandika upya uchumi wa tasnia ya muziki na kusababisha uchunguzi wa kutokuaminika wa Ticketmaster na kufafanua upya jinsi wasanii wanavyozingatia umiliki wao kimuziki. Katika uwanja wa utiririshaji, safu hiyo inajumuisha afisa mkuu katika maudhui wa Netflix Bela Barajia pamoja na mkurugenzi wa Amazon MGM Studio Jennifer Salke. Katika uwanja wa utiririshaji, safu hiyo inajumuisha afisa mkuu katika maudhui wa Netflix Bela Barajia pamoja na mkurugenzi wa Amazon MGM Studio Jennifer Salke.